Hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta imeanza kuwaadhibu madaktari wanaoshiriki mgomo humu nchini. Taasisi hiyo imesema imetuma barua za kuwasimamisha kazi madaktari hao huku ikiwaajiri wengine ambao watatoa huduma kwa wagonjwa. Hatua hiyo imejiri huku madaktari wakiendelea na mgomo wao kwa kushiriki maandamano hapa jijini Nairobi. Aidha, madaktari wameahidi maandamano mengine wiki ijayo ili kuishinikiza serikali kuwasikiza. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Madaktari hawa ambao wamekuwa wakishiriki mgomo walikusanyika asubuhi na mapema katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta wakijiandaa kwa maandamano yao. Wakiwa wamevalia sare zao za kazi na kubeba mabango na firimbi za aina aina, madaktari hao walianza maandamano hayo ya amani. Chini ya ulinzi wa polisi, madaktari hao waliandamana hadi Wizara ya Afya wakimrai Waziri Susan Nakhumicha kuwasikiliza na kutatua changamoto zao. Kulikuwa na msukosuko wakati kundi la vijana kwenye bodaboda lilipojaribu kuingilia maandamano hayo. Madaktari wamekuwa wakigoma kwa takriban wiki 4 sasa. Wanaitaka serikali kutekeleza mkataba wa maelewano uliotiwa saini mwaka 2017.
The CBA that was signed in 2017, to which has paid doctor interns for the last 7 years, must be protected. The basic salary arrears that are owed to all the doctors across the country must be paid.
Has abdicated her duty in making sure that after building the hospitals, after availing drugs if they are there, after bringing the equipment, that a well-motivated, well-trained, well-skilled healthcare worker is available to take care of the Kenyans.
Huku maandamano haya yakiendelea, serikali ilikuwa ikitekeleza vitisho vya kuwafuta kazi madaktari wanaogoma. Hospitali ya Chuo Kikuu cha Kenyatta imewasimamisha kazi kwa muda baadhi ya madaktari na kuwaajiri wengine kutoka nchi jirani.
I'd like to thank management and the board for taking this direction, because otherwise you'll be seated here, our oncologists on strike and our patients dying at home or really the disease progressing. So
Chama cha madaktari hata hivyo kimekosoa serikali ya kitaifa na zile za kaunti kwa vitisho vya kuwasimamisha kazi, baadhi ya wabunge wakiwaunga mkono madaktari hao.
So we are not worried by what he's doing. We are encouraging our doctors to stay put, and by the end of the day, they will return to work with a good return to work formula, which will make all the papers that have been written in terms of show cause, in terms of dismissal, all of them will be nullified.
With you, we have received your petition as members of parliament from Team Ground, and we are going to do what it pertains to do on the floor of the House to make sure we fight for your rights.
We will call even our colleagues in private practice to down their tools so that all Kenyans suffer.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.